Katika mahubiri na tuangalie kile ambacho Mungu ametuandalia kwa siku ya leo.
Let's go straight to the preaching. Let's see that God gave us today.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord.
Na ukitega masikio, ninaamini hautarudi jinsi ulivyokuja, maana Bwana ametuandalia vitu vizuri sana.
If you pay attention, you will not go back the way you came. Because today God prepared good stuff.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord again.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa siku ya leo, bila kuchelewa, kichwa yetu ya neno ni swali.
For today, without wasting time, the theme of the word today is a question.
Amena. Kichwa yetu ya neno ni ulizo.
The theme of today's word is a question.
Amena. Na kwa gisi sisi tuko hapa, kila mmoja wetu atajiuliza ndani mwake.
And the way we are here, every one of us, they will ask themselves within them.
Amena.
Amen.
Kichwa ya neno inauliza ya kwamba, je, wewe ni wa Mungu?
The theme asked that, how are you a person of God?
Amena. Kichwa neno inauliza ya kwamba wewe ni wa Mungu?
The theme asked, are you a person of God?
Amena. Si kila mwanadamu anajijua kwamba yeye ni mtoto wa Mungu.
Is every human being knows that they are children of God?
Amena. Ninataka tuongee na kanisa. Haleluya.
I want to speak to the church.
Amena.
Amen.
Kila mtu anajijua kwamba yeye ni wa Mungu, si ndio?
Everyone knows that they are from God.
Lakini Biblia inatuuliza kwamba je, sisi ni wa Mungu?
But the Bible asks us, are we people of God?
Amena. Basi kama wewe ni wa Mungu, acha tuende kusoma maandiko ili tuelewe ama tujue kwamba sisi ni wa Mungu ama hatuko wa Mungu.
If you know you're of God, let's go read the scripture. That way we can understand that we are of God or we are not.
Na kama utajikuta kwamba kama wewe hauko wa Mungu, ujiulize ni kipi nitafanya, nifanye nini ili nipate kuwa mtoto wa Mungu.
And if you find that you're not of God, ask yourself, what am I going to do? What can I do so I can be a child of God?
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kusoma katika kitabu ya Yohana Mtakatifu
We're going to read about the book of John,
sura yake ya 8 mstari wa 47.
chapter 8, verse 47.
47. Amena. John chapter 8 verse 47.
John 8.
Amena.
Amen.
Karibu kwa msomaji kama umepapata.
Welcome to the reader if you got it.
Tutasoma katika kitabu ya Yohana Mtakatifu sura yake ya 8 mstari wa 47 inasema.
We will read in the book of John the Baptist.
Amena.
Amen.
Biblia inasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
The Bible says, he who is of God hears the words of God.
Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
And for you, you do not hear because you are not of God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
The Bible says, he that is of God hears the words of God.
Hivyo nyinyi wanadamu hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Therefore, you human beings, you do not hear because you are not of God.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusome makumi ile cha kitabu ya Yohana Mtakatifu sura yake ile ya 8 mstari wa 44.
Let's read the same book of John the Baptist, the chapter 8, verse 44.
Amena.
Amen.
Tusome pale.
Let's read.
Biblia inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo muzipendazo kuzitenda.
The Bible says, you are from your father, the devil, and the lust of your father, that's the what you love, and you should love that.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
He who was a murderer from the beginning, or do not stand in the righteous, because he has no truth in him.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Whoever lies, he speaks what is his, because himself he is a liar and the father of liars.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale unaelewa?
Do you understand there?
Kuna mtu anaelewa hiyo neno?
Does anybody understand the word?
Biblia inasema kwamba eti shetani alikuwa muuaji kuanzia mwanzo.
The Bible says Satan, he was a murderer from the beginning.
Shetani alikuwa muuaji kuanzia mwanzo.
Satan was a murderer from the beginning.
Amena. Na Biblia inasema kwamba shetani ndiye baba wa uongo.
Amen. And the Bible says that Satan is the father of liars.
Maana yake nini?
What does that mean?
Shetani ni baba ya kila mwanadamu wowote ambaye anayesema uongo, shetani ndiye baba yake.
Satan is the father of every human being that says lies. Satan is his father.
Kuna mtu anaelewa neno?
Does anybody understand that?
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba Aseme shetani hakuna kweli ndani yake, na yeye alikuwaka muuaji kuanzia mwanzo.
The Bible says that That Satan has no truth within him. And he is a murderer from the beginning.
Amena.
Amen.
Na ukirudia pale ambapo tunaanza kusoma, Biblia inasema kwamba yeye aliye wa Mungu anasikia maneno ya Mungu, na yule ambaye asiyekuwa wa Mungu hawezi kuyasikia.
And when you return where we started reading from, the Bible says, him who is of God, listen to the words of God. But he who is not of God cannot hear the words.
Haleluya.
Amen.
Tunahubiriwaka usiku na mchana,
We get preached to every day and night.
tunahubiriwa usiku na mchana, lakini kiumbe ambaye anaitwa mwanadamu hajawahi kusikia hata limoja.
We get preached to every day and night. But the human being does not listen even once.
Amena. Ukiangalia katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 6, Biblia inasema kwamba eti Mungu akasema roho ya Mungu haiwezi kushindana na mwanadamu daima, haiwezi.
You will see in the book of Genesis, chapter 6, the Bible says that God said the Holy Spirit cannot fight against human being.
Amena. Mungu akasema hawezi kushindana na mwanadamu.
God said he cannot compete with human being.
Kwa sababu gani? Mafikirio ya huyu mwanadamu ni maovu siku zote.
Because the Bible of the human being is just evil all the time.
Yaani wewe mwanadamu unafikiria mabaya kila siku.
You human being, you think of evil all the time.
Kwa hiyo Biblia inatuuliza, je, wewe ni wa Mungu?
For that, the Bible asks, so are you of God?
Kama wewe ni wa Mungu, je, unasikiliza maneno ya Mungu?
If you are of God, if you are of God, do you listen to the words of God?
Maana Biblia inasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu.
Because the Bible says, he who is of God, listen to the words of God.
Haleluya kanisa.
Praise the Lord Jesus.
Kuna mtu ambaye anasikia neno.
Does anybody hear the word?
Neno ya Mungu ni ipi?
What is the word of God?
Mungu anatuambia nini?
What does God tell us?
Maneno yake ni yapi ambayo tuyasikie?
What is his word that we do not listen?
Haleluya kanisa.
Amen.
Kumbuka ya kwamba wakati Mungu alianza kujuta kwa nini alimuumba mwanadamu, ni pale ambapo Adamu na Eva walivunja amri ambayo Mungu aliwapa.
Remember that when God started regretting why he created the human being, that is when Adam and Eve broke the commandment he gave them.
Amena. Wakati Adamu na Eva walivunja amri ya Mungu, Mungu akajuta.
When Adam and Eve broke God's commandment, God regretted.
Mungu akasema, roho yangu haitapambana na mwanadamu.
God said, my heart will not compete with the human being.
Roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu.
My heart will not compete with the human being.
Amena. Kwa sababu gani? Mafikirio ya mwanadamu siku zote ni mabaya.
Why? Because the thinking of a human being is always evil.
Haleluya kanisa.
Amen.
Unaweza kuona ndugu yako anakaa kimya.
You can see your brother seated quiet.
Wewe ukimwangalia tu kwa macho ya kimwili ya kibinadamu, unamwangalia unasema huyu mtu anajivuna sana.
When you look at him with godly eyes and you see this person
Amena. Huyu mtu anajitapa sana.
put himself,
Huyu mtu anakuwa na mafieri. Huyu mtu anakuwa hivi fulani. Amena.
this person is like this.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni mwanadamu. Yaani mwanadamu ukiangalia mwenzako katika mwili ya damu na nyama, wewe moja kwa moja una overthinking, una react kutokana na vitu ambavyo hauna navyo uhakika.
That is human being. A human being, when you see a human being, you overthink, on things that you do not have evidence.
Haleluya kanisa. Usiangalie mwanadamu kwa macho ya damu na nyama, bali angalia katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu ili Mungu akufungue.
Don't look at human beings with human flesh. Look at the Holy Spirit. That way God can open you.
Kumbuka ya kwamba wakati Yesu anamwambia Petro ya kwamba
Remember when Jesus told Peter that,
jiandaeni, vaeni silaha zote za Mungu, mjiandae, tuko katika vita.
prepare yourself, bring all the God's weapons, prepare yourself for battle.
Haleluya. Yohana alifanya na Petro alifanya nini?
What did Peter do?
Petro alizania kwamba Mungu, Yesu anamwambia kamata kisu, kamata mpanga, kamata bunduki, twende kupigana vita.
Peter thought Jesus is telling him, get a knife, get a machete, get a gun, let's go to the battle.
Amena. Wakati Yesu alienda kumshika Petro, alikamata mpanga akaenda akakata sikio ya yule soda.
When Jesus heard him, Peter got a machete, cut an ear for a soldier.
Amena. Kwa sababu gani? Petro alizania kwamba tuko katika vita ya damu na nyama.
Why? Because Peter thought we're in a battle of flesh.
Yesu akamwambia Petro, unafanya nini?
And Jesus told him, Peter, what are you doing?
Hatuko katika vita ya damu na nyama, bali tuko katika vita ya ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
We're not in a battle of flesh battle, but we're in a battle of the Holy Spirit.
Amen. So wanadamu wa leo wanapigana vita ya kimwili, haiko vita ya kiroho.
And the human being, they fight a battle of not a battle of the
Amen. Sidhani kuna mtu ananielewa. Wanadamu wa leo wanapigana katika vita ya kimwili, na hizo vita za kimwili ni zipi?
Because human beings, they fight a battle of the flesh, not the battle of the spirit.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo wakati alikuja hapa duniani, unapoangalia katika kitabu ya Samueli, amena, na katika kitabu ya Isaya, Isaya sura yake ya 6 pale inasema kwamba wakati Isaya aliona maono, alikuwa katika maono akaona ya kwamba Bwana Mungu akasimama katika wale wazee 24 pamoja na wale malaika na wanani.
Jesus Christ, when he came on this earth, when you look in the book of Samuel, and in the book of Isaiah, chapter 6, it says, when Isaiah saw the vision, saw God and Jesus standing in the elders 44, and God asked them, who's
Mungu akasimama akajiuliza, akauliza wale watu, ni nani ataenda kule duniani kwenda kutetea wale wanadamu? Yesu akajitoa.
going to help for the human?
Yesu akasema, mimi hapa Baba, unitume nitakwenda.
And Jesus said,
Haleluya. Kwa hiyo Yesu wakati anatoka kule alikuja huku kwa nia ya kukomboa wewe mwanadamu ambao uliyepotea.
I will go. And so when Jesus came here, he came with a mission to save
Amena. Lakini Yesu alikuja kwenye mission So kwa hiyo Yesu, wakati Yesu iko nateseka, hawakumsema.
Jesus For that Jesus, when he's suffering, they did not say anything.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kuna mtu ninaongea na yeye. Wakati Yesu alikuwa wanamtesa, walimsema, walimteta, walimtemea mate, lakini Yesu hakupambana hata na mmoja.
When Jesus was being suffered, they talked him, they gossiped, they spit on him. But Jesus did not
Kwa sababu gani? Yesu alijua iko katika vita ya ulimwengu, iko katika vita ya roho, sio vita ya kimwili.
because Jesus knew he's in a battle of the world, he's in a battle of the spirit, not the flesh.
Haleluya. Lakini wanadamu wa leo, wanadamu wa leo, acha mtu akuseme tu mubaya.
But the human being of today, the human being of today, let somebody speak against you, let somebody curse you or look down on you.
Yaani wewe acha mtu tu akutukane wala kudharau. Amena.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Yaani acha mtu akuguse tu kidogo, pale pale na wewe utasimama.
Let a person touch you right there, you stand there.
Hey, acha na mimi nitamuonesha. Na mimi najua kusema.
I will show him too. Me too, I know how to talk.
Na mimi najua kutukanana.
Me too, I know how to talk.
Na mimi ninajua kusema.
Me too, I know how to talk.
Usione tu mimi naikaa kimya tu.
I don't me quiet.
Na mimi najua kusema.
Me too, I know how to talk.
Na mimi najua kutukanana.
Me too, I know how to cuss.
Haleluya.
Amen.
Acha nikuulize mwanadamu.
Let me ask you, a human being.
Wewe hauko katika ulimwengu wa damu na nyama ambao unapigana.
You are not in the
Vita ambayo wewe unapigana hauioni. Sisi wanadamu tunaangalia katika ulimwengu wa damu na nyama.
battle you're fighting, you don't see it. As human beings, we look in the world of flesh.
Wewe ni mfupi, wewe ni mrefu, huyu ni mweusi, huyu ni mweupe.
This is white, this is black.
Lakini Mungu haiko katika ulimwengu wa damu na nyama.
But God is not in the world of the flesh.
Yesu iko katika ulimwengu wa kupambana, katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
He is in the battle of the Spirit.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Na ndio maana ninakwambia kwamba wakati mwanadamu uko hapa chini ya jua, acha nikufungulie secret ambayo hukuwa unajua.
That is what I'm telling you. A human being, you are here under the sun. Let me open the secret that you didn't know.
Amen kanisa.
Amen.
Mungu amekuleta hapa duniani kwa nia na kwa lengo ya wewe umtumikie, umwabudu Mungu peke yake.
God brought you on this earth with the aim to serve Him, only Him.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inaeleza inasema kwamba wewe ni wa Mungu.
Because the Bible says, are you of God?
Wale walio wa Mungu wanasikia maneno ya Mungu, na wale ambao hawako wa Mungu hawasikii maneno ya Mungu.
Those who are of God listen to the word. Those who are not of God, they don't listen to the word.
Acha twende Biblia ili tuelewe ni maneno gani ya Mungu ambayo Mungu anataka sisi tuyasikie.
Let's look
Haleluya.
Amen.
and pay
Amen.
Acha tusome katika kitabu ya Kutoka.
attention to the word of God. Let's read in the book of Exodus.
Tusome katika kitabu ya Kutoka sura yake ya 20 mstari wa kwanza mpaka pale mstari wa 10.
Let's read the book of Exodus, chapter 20, verse 1 up to verse 10.
Haleluya. Tusome katika kitabu ya Kutoka sura yake ya 20
Exodus chapter 20.
mstari wa kwanza mpaka 10. Karibu kwa msomaji.
Some Kutoka 20 sura yake ya mstari wake wa kwanza mpaka inasema, Mungu akanena maneno haya yote
10. Inasema Mungu akanena maneno haya yote.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
God said all the words.
Haleluya.
Amen.
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Amen. Amen.
Amen.
Usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Amen.
Usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini wala kilicho majini nchini ya dunia. Usivisujudu ama kuabudu wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na walipiza maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne
Amen.
wanichukiao, nami ninawarehemu maelfu wanipendao na kuzidisha amri zangu. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako kwa bure. Haleluya!
Amen.
Usilitaje jina la Mungu wako, maana hata haitahesabiwa kuwa hana hatia mtu aliyelitajia jina lake bure.
Amen.
Ukumbuke siku ya Sabato uitakase.
Amen.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti wako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufunga, wala mgeni aliye ndani ya nyumba yako.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi hapo ndizo zile maneno ya Mungu ambayo ama amri za Mungu ambazo Mungu anataka tutembee nazo.
Right here, that is the word of God or the commandment that God wants us to walk with.
Haleluya kanisa.
Amen.
Ukiangalia hapa katika mstari wa 5 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
You look on this verse 5, do not serve or try to serve. Because I, God, your God, I am a jealous God.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba yeye Bwana Mungu ni Mungu mwenye wivu.
The Bible says our God is a God of jealousy.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba wale walio wa Mungu wanasikia maneno ya Mungu.
The Bible says that those who are of God, they listen to the words of God.
Na tena Biblia inasema eti Baba Mungu ni Mungu mwenye wivu.
And the Bible says that Father God is a jealous God.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Sidhani kama kuna mtu ananielewa.
I don't know if there's anybody understanding me.
Mungu ni Mungu mwenye wivu.
God is a God of jealousy.
So, niko na swali hapa.
I have a question.
Kuna mwanadamu wote ambaye anakuwa na wivu?
Is there a person who has jealousy?
Amena. Kuna mtu ambaye anakuwa na wivu?
Is there a person who has jealousy?
Amena. Acha nikwambie.
Let me tell you.
Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu.
God says He is God of jealousy.
Maana yake nini? Acha niulize swali.
But what does that mean?
Amena.
Let me ask a question.
Wewe uko na boyfriend wako ama girlfriend wako?
You have a boyfriend or a girlfriend, or you have a husband or a wife.
Amena. Ama uko na bwana yako ama bibi yako? Amena. Kama umekutana girlfriend wako amekucheat, unaweza jisikiaje?
If you find your girlfriend has cheated on you, how are you going to be?
Sitafurahi.
Are you going to be happy?
Amena. Amena.
Amen.
Ninauliza swali kanisa, haleluya.
Asking a question in church.
Kama umekutana boyfriend wako ama girlfriend wako amekucheat na mwingine mwanaume, utajisikiaje?
If you find your boyfriend or your girlfriend has cheated on you with another man, how are you going to feel?
Mubaya.
Bad, amen.
Amena.
Amen.
Sitasikia maumivu, sitasikia wivu.
You feel the pain. You feel jealousy.
Amena. Kwa hiyo wivu ambayo wewe unaweza sikia, ikamate ile wivu yako imultiply by billion times.
So that the jealousy you can feel, take that jealousy and multiply by a billion times.
Amena. Ukisha multiply, ndiyo wivu ambayo Mungu iko nayo kwetu sisi wanadamu.
After multiplying, that's the jealousy God has towards us human beings.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kuna mtu anaongea na yeye, Mungu anasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu.
I speak with a person. God says He is a God of jealousy.
Na wivu wa Mungu inakuja wakati gani?
And God's jealousy comes when?
Kuna watu ambao hawaelewi.
There are people who don't understand.
Wivu ya Mungu inakuja pale wakati ambapo mwanadamu unapofanya dhambi tu
Jealousy of God comes the time when a human being commits a sin.
tayari umeshamkosa Mungu.
You've
Haleluya. Maana Bwana amekuleta hapa duniani kwa nia, kwa lengo ukae uishi maisha matakatifu.
sinned because God brought you here on this earth with to stay to live a holy life.
Amena.
Amen.
Amen.
Kuna mwanadamu hata alizaliwa na dhambi?
Is there a human being who was born with sin?
Amena. Kuna mwanadamu alizaliwa na dhambi?
Is there a human being who was born with sin?
Kuna mwanadamu ambao umetoka kwa Mungu unajua dhambi?
Is there a person who came from God knowing sin?
Ulizaliwa ukiwa uko holy.
You were born holy.
Ulizaliwa ukiwa mtakatifu.
You were born holy.
Ulikuwa hauna dhambi.
You did not have any sin.
Lakini unapofika hapa duniani unaanza kuishi maisha ya dhambi.
But once you reach on this earth, you start living a life of sin.
Amena. Lakini na hiyo dhambi hakuna mtu hata alikutia ndani.
With all the sin, there's nobody who put you there.
Ni wewe mwenyewe tu.
You yourself.
Amena. Ulikomala, uliishi maisha ambayo baba yako na mama yako walikuwa watumishi wa Mungu.
You grow up, you lived a life that your father and your mother were servants of God.
Afrika ulikuwa ukimtumikia Mungu.
Africa, you serve God.
Biblia ilisema kwamba katika amri za Mungu, Mungu akasema eti mimi Bwana Mungu wako ambaye niliyekutoa katika nchi ya utumwa,
The Bible says, written in God's commandment, me, your God, who brought you from the slavery country,
usiabudu miungu yoyote.
do not praise or serve other gods.
Mnajua maana miungu? Kuna mtu anajua maana miungu?
You know the meaning of the God?
Kuna mtu anaelewa miungu?
Anybody know God?
Miungu ni mapepo, miungu ni majini.
Gods that the demons.
Amena.
Gods are demons.
Ndiyo maana ya miungu. Kwa hiyo Mungu anasema usiabudu miungu, bali muabudu yeye Mungu peke yake.
That's the meaning of God. Now God said, do not serve God.
Lakini dunia leo wanadamu tunafanya mambo ambayo yasiwezekana.
But nowadays,
Bwana Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo wanadamu wa leo vitu ambavyo tunafanya tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Unaona, unapokuwa na Mungu kaa ukijua kwamba wewe uko untouchable.
when you are with God, be there knowing that you're untouchable.
Amena. Sijui kuna mtu ananielewa.
I don't know if there's anybody understanding me.
Ukisha kuwa na Mungu wewe kaa ukijua kwamba uko katika mikono salama.
If you're with God, you be there knowing that you are in a safe hand.
Acha Mungu awe mtetezi wako.
May God be your lawyer.
Acha Mungu akutetee.
May God speak for you.
Usijitetee mbele ya wanadamu.
Do not talk for yourself in front of human beings.
Yesu hakujitetea.
Jesus do not speak for himself.
Yesu walimpiga, Yesu walimchomeka, walimpiga misumari, wakamchomeka na mkuki, lakini Yesu hakujitetea.
Jesus, they beat him. They beat him by nails. They
Sio kusema kama Yesu hakukuwa na uwezo wa kujitetea.
stabbed him with a spear, but he did not speak for himself.
And not to say Jesus did not have the ability to but the Lord knew he was in a battle, and I must fight and make sure that I do the work of God.
Yesu alikuwa na uwezo, lakini Bwana alijua kwamba niko katika vita, ni lazima nihakikishe nimepambana na kuhakikisha ninafanya kazi ya baba yangu. Lakini wanadamu wa leo tunajitetea sisi wenyewe.
But the human beings of today, we speak for ourselves.
Amina.
Amen.
Tunajitetea sisi wenyewe.
We speak for ourselves.
Mtu akikukwaza kidogo na wewe unakuwa tayari unapimbana.
When someone says disrespect you, you go up.
Mtu akikusemea mabaya na wewe unakasirika. Mtu akikutukana na wewe unamtukana.
When someone says evil to you, you respond.
Acha nikueleze mwanadamu, unapokuwa na Mungu wewe uko hapa.
Let me show you the human being. When you with God,
Tuseme kwa mfano hapa, unaona hii, kuna mtu anaweza vunja kitu?
there's anybody who can break this pole?
Amena. Kuna mtu anaweza vunja hii?
Amen.
Anybody can break this pole?
Hii hapa ni kama vile ni antibale, ni kama ni kibambazi.
This here, it's like the
Huyu hapa tuseme kama Mungu huyu hapa, na wewe uko hapa nyuma ya Mungu.
blockage. This is the wall. God is here and God is here behind.
Kwa hiyo mwanadamu anapokutupia matusi inakuwa inaganda hapa.
When the human being sends the curse, they come right here.
Mwanadamu anapokudharau inakuya hapa.
When they ignore you, they come right here.
Mwanadamu akutukana, kudharau, kufanya nini, yote inakuwa inagonga hapa.
When human being curse you, you, everything comes and hit right here.
Kwa hiyo wewe uko hapa nyuma ya Mungu, itakugusa.
You are here behind God.
Amena.
Is he going to touch you?
Je, hiyo madharau itakugusa?
The disrespect you, the touch you, the nobody touch you?
Ile kiburi itakugusa? Na hakuna mtu yote ambaye anaweza kuvunja hapa.
No. There's nobody who can break there.
Kwa sababu gani? Mungu iko mbele yako.
Why? Because God is in front of you.
Acha Mungu akutetee, maana Mungu akiwa mtetezi wako, hakuna kitu yoyote ambayo itakushinda.
Let God speak for you. Because when God speaks for you, there's nothing that can challenge you.
Utaishi maisha matakatifu, utaishi maisha mazuri, utaishi maisha ambayo ikiwa na raha sana.
You live a life. You live a holy life. You live a life that has joy.
Lakini wanadamu wa leo, ndugu wapendwa, wanadamu wa leo sisi wenyewe ndio watetezi wetu.
But the human beings of today, ourselves, we are the speaker for ourselves.
Amena. Hatumwamini Mungu, hatumtegemee Mungu.
We don't believe God.
Sisi tunaishi katika maisha vuta ni kuvute.
We don't look unto God. We live in a life, me, pull me, I pull you.
Amena. Tunaishi maisha ambayo ya kusema ni chambe ni kuchambe.
We live a life that curse me, I curse you too.
Tunaishi maisha ambayo niime na mimi ni kuime.
We live a life to say, come give me and I won't give you.
Haleluya. Lakini acha nikwambie ndugu mpendwa, kwa siku ya leo nimekuja kukutangazia habari njema, kukwambia kwamba ukishaacha maisha yako kwa Mungu, Mungu akuongoze, utaishi maisha mazuri, utaishi maisha matakatifu.
Let me tell you, today I came to announce the news of good news, to tell you that you live your life to God, God will lead you. You're going to live a good life. You're going to live a holy life.
Na acha nikwambie, maneno haikuwaki inaua, maneno haikuwaki inabadilisha mtu jinsi ulivyo.
Let me tell you, the words, they don't kill. The words, they don't change a person the way they are.
Amena. Bali maneno inakuja tu pale kukujulisha ya kwamba uwe tayari, kaa ukijua kwamba uko na enemies kila kona.
But the words, it comes right there to let you know, be ready. Be there and know that you got enemies in every corner.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
But anybody don't understand me?
Kama ananielewa vizuri.
I know you understand me well.
Biblia inasema kwamba ukishamwacha Mungu awe mtetezi wako, ukishamwacha Mungu, ukishaabudu Mungu akuongoze vile yeye anataka,
The Bible says that when you leave God to be your speaker, when you leave God, if you pray God, let God to lead you the way He wants.
hautaishi maisha mabaya.
You're not going to live a bad life.
Amena.
Amen.
Hakuna shida yoyote ambayo utakuwa nayo.
There's no problem you face.
Nimeshakwambia kwamba wewe ukiwa ndani ya Mungu, wewe ni untouchable.
I told you that if you're in God, you are untouchable.
Amena. Wewe ni mtu ambaye huwezi kuguswa.
You are a person who cannot be touched.
Wewe ni mtu ambaye huwezi, hakuna mtu anaweza kukustop.
You are a person who cannot stop
Kila mahali yote utaenda utakuwa pamoja na Mungu, kwa sababu Bwana Mungu yuko pamoja na wewe.
Wherever you go, you'll be with God. Why? Because God is always with you.
Acha nikwambie ndugu mpendwa,
Let me tell you, beloved ones.
unajua kwa nini watu wanaitana ni wa enemies?
Do you know why people call each other enemies?
Unajua ni kwa nini watu leo wanasemana sana?
Do you know why people talk about each other so much?
Mungu iko na uwezo na mamlaka ya kukataza watu wasiseme.
God has the ability to stop people to talk.
Wakati Yesu na wanafunzi wake wako naenda katika kule ngambo, Yesu alikuwa akilala katika mtumbu.
When Jesus and his disciples were going, Jesus was sleeping in the boat, and
Zaruba ikakuja ikapeperusha ile mtumbu.
the storm came and started raising the boat.
Wanafunzi wakaogopa, wakalalamika, wakalamusha Yesu, wakamwambia Yesu, unalalaje wakati sisi tunakufa?
And Jesus said, they told Jesus, why are you sleeping when the storm is coming?
Yesu alisimama akanyosha mkono hivi akasema, maji tulie, na maji katulia, pakawa shwari kuu.
And Jesus woke up and raised his hand and told water, water stop, and water stopped. And it was quiet.
Maana yake nini?
What does that mean?
Mungu iko na uwezo ya kuambia wanadamu munyamaze kimya, pasiwe matusi, pasiwe kusemana, pasiwe kutetana.
God has the power and ability to tell human beings to keep quiet. No cursing, no calling each other, no gossip.
Mungu iko na uwezo.